Mtazamaji, tuanze na taarifa ya habari ambapo jeshi la polisi mkoani Kagera limefanikiwa kuzima jaribio la utekaji wa magari katika eneo la Nyakanazi wilayani Biharamulo na kukamata bunduki 4 aina ya SMG, risasi 129 pamoja na sare za jeshi la nchi moja jirani. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera ACP Henry Mwaibambe amesema baada ya mapambano ya kurushiana risasi na watu hao wanaosadikiwa kuwa ni majambazi katika pori la Nyantakara kwa takriban dakika 10 hivi, majambazi hao walitokomea mahala kusikojulikana. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mubea akiwa mkoani Kagera.
Baadhi ya vitu mbalimbali vilivyonaswa na jeshi la polisi mkoani Kagera baada ya mapambano yaliyochukua takriban dakika 10 katika pori la Nyantakara wilayani Biharamulo, ambavyo ni pamoja na bunduki 4 aina ya SMG, risasi 129, magazini 6 pamoja na sare za jeshi la nchi jirani.
Bunduki hizo nne, hii moja wapo umeziona hapa, aina ya SMG nne inafanya kazi. Ikiingia ya SMG inafanya kazi hizi hapa. Vile vile tunakuta na magazini 6. Hizi hapa magazini 6 na risasi 129. Pia tunakuta zile sare. Sare hizi tunazifahamu. Sare hizi sisi tunafahamu na askari, tunaenda Burundi kila wakati. Hizi sare za jeshi la Burundi.
Aidha, katika hatua nyingine, Kamanda Mwaibambe amewashukuru wananchi wa kijiji cha Kabale, kata ya Nyamahanga, wilayani Biharamulo kwa kusaidia kukamatwa kwa majambazi wawili ambao walikutwa na furushi lililokuwa na nyenzo mbalimbali zinazosaidia kutekeleza uhalifu.
Mipira huu, mipira ya kushikia ili asiumie. Kwa mimi nawashukuru sana sana sana. Na pia mama nawashukuru sana kwa mawazo yenu kuwa na mashaka namna hiyo.
Baadhi ya wanakijiji hao wanaelezea jinsi ambavyo walikutana na majambazi hao kabla ya kuwekwa chini ya ulinzi.
Kakutana na baba mmoja mbebelea kamkoba, kanisalimia za jioni, kamwambia mwiliwe, kamjibu hivyo, nikapita. Tulipofika mbele kamwambia wifi, huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni jambazi. Tulipopishana naye mimi mwili ukasisimka. Tumefika hapo tena ambaye kakutana mwenye t-shirt nyeupe kama hii, ana simu mkononi, anatembea taratibu. Tulipokutana pale tena tukasema huyu ni mwenzie na yule chama kimoja. Tumefika hapa tena hawa baba katuuliza kwamba hivi hawa watu mmewajua? Nikasema hatuwajui, na mimi nimemshtuka yule ni jambazi.
Akawa ameendelea kufika kule akakutana na wakina mama hao. Bado kuna wakina mama wakamshtuka sana, wale jamaa sio raia wema, tumewashtukia. Kwa hiyo kama mna namba za nani za polisi muwapigie. Ndio watu walikuwa na nani, walikuwa na simu, wakawa mama kumjulisha OCS. Ndio baadaye OCS akuchelewa akawa amechukua jukumu la kufanyaje, akawafuatilia. Bahati nzuri miongoni mwa wale akawa mbahatisha kukamata mmoja.
Charles Mubea, TBC, Biharamulo, Kagera.